Tunashuhudia keki hapa imeandikwa Azam Football Club ikiwa imebebwa na shabiki kutoka hapa Songwe. Hebu tuambie tu kitu gani hasa kimekupelekea wewe kuandaa keki hii kwa ajili ya wachezaji lakini pia klabu nzima ya Azam?
Sisi tumeandaa hii keki kwa sababu ya mapenzi ya timu yetu. Hii ni kuonyesha kwamba tunaipenda timu yetu na kuikaribisha timu yetu mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hii ni kama zawadi kwa wachezaji pamoja na uongozi wa timu waje Mbeya na siku nyingine tena.
Mnaenda kuikatia wapi? Mshawasiliana na viongozi tayari?
Ndio, tunaenda kuikatia kwenye gari pale. Kwenye gari na hotelini pia kote, yani kuna keki, yani so haipo moja, zipo nyingi, surprise ni nyingi, mambo ni tele.
Mambo ni tele, mmejiandaa.
Tumejiandaa kabisa.
Huku kuna timu mbili, Prisons pamoja na Mbeya City, lakini kuna wale Ihefu. Vipi nyie mmeamua kuwa Azam na leo mmeandalia keki, mnawapa salamu gani wale mashabiki wa Tanzania Prisons?
Wajipange, wajipange, safari hii tuko vizuri. Alama tatu lazima tuchukue. Sisi huko ni nyumbani, lakini Azam ni wageni, lakini wakishafika huko wanakuwa wako nyumbani. Alama tatu ni muhimu, lazima wazichukue. Tuende, tunataka tuchukue ubingwa safari hii.
Najisikia faraja kiasi gani kuonana na wachezaji wenu mara baada tu ya kuondoka kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Mbeya City?
This is amazing to us. Yani inatufurahisha sana. Unajua ni kama unakutana na mtu ambaye always unatamani kuonana naye, siku ukionana naye ile furaha ambayo unakuwa nayo, expression unakuwa nayo is very huge to us. Yani tumefurahi sana na tunashukuru sana.
Umefurahi hasa kuonana na mchezaji gani wewe?
Tape Dinya.
Tape Dinya. Kwa nini Tape?
Unamjua mambo yake. Maajabu yake kana mpira yule ndo Ronaldinho wetu hapa Bongo, anajua. Lazima tutambe.
Kwa hiyo tukutane hotelini kwenye surprise nyingi ambazo mmewaandalia wachezaji.
Ndio, tukutane hotelini.
Shukrani sana.
Asante.